Hello guys, jamani, na shida moja, jamani, naomba mnisaidie. Sawa eh? Kuna mtu mmoja aliwahi kuni DM TikTok siku 3 zilizopita, ambaye ilikuwa ni tarehe kama ngapi? Sikumbuki, kwa siku 3 kama zimepita, yes. Alini DM akawa ananiambia, "Babrah, nakufahamu, si nishakuona sana fresh." Nikamwambia basi sawa, naomba na, akaniomba namba, nikamtumia namba zangu za WhatsApp, aliomba namba za WhatsApp. Sawa eh? Nikakubali, nikaenda nikamtumia namba. Oh, fresh, tukachati nini. Haya, jana tarehe 5, yes. Nikisema tarehe 5 nazungumzia ni juzi. Tarehe 5 Januari. Akaniambia anaomba appointment na mimi. Nikaenda kuonana naye kwenye hiyo place alichagua. Aliniambia kuna sehemu moja, of course mimi niko Manyara Babati. Kuna sehemu moja inaitwa Tururu Waterfalls. Yes. Nimeenda kuonana na huyo dada, ni mwanamke, yes of course. Nimeenda hiyo sehemu nahisi ilifunguaga kabla. Yeah. Nikaenda kuonana na yeye hiyo juzi tarehe 5. Ninavyozungumza na nyie hapa. Anaitwa Brenda. Aliniambia anaitwa Brenda. Kwao ni hapa pa Babati. Nikaenda kuonana naye. Ilikuwa kwenye saa 9, aliomba appointment saa 9 ya alasiri. Nikaenda kuonana na huyo dem. Nimefika pale, si amesema anataka kuniona to meet like. Nikamwambia lakini kabla sijaenda kuona, nikamwambia lakini mbona haya mazingira mimi najuaga yamefungwa. Akaniambia wewe njoo, hamna shida, hatuendi Tururu kule ndani ndani kwenye waterfalls, lakini nitakuwa kwenye huku upande wa nyuma kuna garden. Nikaenda kukutana na huyo mwanamke fresh, lakini huyo mwanamke nimekutana naye, mimi napenda sana kuvaa pensi. Nimevaa hiyo pensi na kiatu kinafanana na ya kwake, yani tuna mechi, lakini shati nilokuwa nimelivaa juu langu ni brown, la kwake ni blue, sawa eh? Lakini yani kila kitu ni sawa, ila yeye alikuwa amefunga kilemba kama cha Kiislamu. Nikaenda nikammeet naye pale fresh, tukapiga story ni nini, nikamwambia lakini mbona kama umemechi na mimi kuanzia viatu mpaka pensi, inawezekanaje? Akaniambia oh, mimi labda nimependa tu, labda huenda ikawa tuna share. Nikamwambia tuna share kwenye engo gani? Akaniambia oh, la pengine hata nani zetu zinafikiri kitu kimoja, akili zetu zinafikiri kitu kimoja. Nikamwambia lakini mbona kama wewe ni mimi, yani wewe ni mimi, yani yeye anafanana na mimi, yeye ni mimi, yani like tumetofautiana kitu kimoja. Mimi na dread na anatembea kichwa wazi, ila sijaona kichwa chake. Amefunga Kiislamu hivi, kavaa kile kinini hivi, afa kavaa kinani hivi, yani alivyovaa ni kama mimi nilivyovaa siku hiyo. Haya, nimekaa jana tukachati vizuri, tunawasiliana. Baada ya muda kwanza pale lile eneo tu, nikamwambia mimi nawahi, nimemwacha mtoto wangu nyumbani peke yake. Sawa. Akaniambia hakuna shida, mtoto wako yuko salama. Nikamwambia mtoto wangu yuko salama, umejuaje mimi na mtoto? Akaniambia hamna shida, kama ulimwacha nyumbani atakuwa yuko salama kipenzi. Tukaendelea kupiga story. Ilikuwa saa 9, nikamwambia tumekaa kama nusu saa. Nikamwambia mimi naomba, mbona kama nikaanza nikamwambia mbona kama unafanana na mimi? Akaniambia ah, hamna, labda pengine si ndio. Nikasema nikacheka, afu nikamwambia huenda kama babangu amepita pita. Nikamwambia anyway, ulinijua vipi? Akaniambia hapana Babrah, mimi tu nimekuona TikTok, nikawa nafuatilia page yako ya TikTok, nikakujua vizuri. Haya. Haya, nimekaa naye nimezungumza fresh nini, nikamwambia nikwambie kipenzi, mimi na ondoka, nimwache mtoto. Nikamwambia mtoto wako yuko salama. Analazimisha tuendelee kubaki hiyo place, na ilikuwa ni saa 10. Nikamwambia mimi nimwache mtoto wangu kule nyumbani na sijui mazingira nimemwacha, maana hana mtu. Nikawa nimeondoka. Nimerudi nyumbani fresh tu kila kitu sawa. Tukawa tunachati WhatsApp, umefika kipenzi? Nikamwambia nimefika salama mwaya. Sawa, haya. Hatuja chati. Leo yani kwenye tarehe 6 usiku, kwa sababu leo ni tarehe 7 mpaka sasa ninavyozungumza sasa, siku imebadilika. Tukawa tunachati kwenye saa 4 usiku, akawa ananiambia kipenzi, umenisusa au mbona kama umemind labda nini, sisi ni ndugu, sisi ni kitu kimoja. Nikamwambia sisi sio ndugu, tumejuana tu TikTok, hatuna hata wiki moja. Unaniambiaje mimi ni ndugu yako? Unanijua vipi? Unanijuaje? Ambia oh, unabisha, unabisha, kwani unanikataa kama mimi sio ndugu yako? Nikamwambia basi ni salama. Haya, anaitwa Brenda. Nimekaa sasa hapa usiku, sasa mimi naishi na mtoto wangu hapa. Nimekaa sasa hapa ananigongea mlango. Sawa. Ninavyozungumza na nyie amenigongea mlango hata dakika 3 hazijapita. Ananigongea mlango ananiambia Ni Brenda, nifungue mlango, sawa? Ananiambia nifungue mlango. And namuuliza umejuaje mimi ninapoishi? Namuuliza umejuaje mimi ninapoishi? Ananiambia ni mimi Brenda, rafiki yako, yule ndugu yako. Nimekaa sasa hapa guys, naomba mnisaidie. Sasa ni saa 7 usiku tena sana, nikasoro ananigongea mlango na sijui amefikaje. Yes, sijui amefikaje. Na hapa kama siku kuanzia siku nimekutana na yeye kwa nyumba, naona mapazia yangu yanafunuka na kufunga, mapazia yanafunuka na kufunga usiku. Silali, yani sielewi. Sielewi. Yani muda mwingine nakunywa pombe, lakini ikifika baada ya muda nakuja kushtuka ile pombe zimekata, nakuja kukuta mapazia yangu yanafunuka na kufunga. Yani mapazia yanafunuka na kufunga. Mimi sina mapazia ya remote, lakini mapazia yangu yanafunuka na kufunga. Yani sielewi. Sasa yeye ametoka kunigongea hapa mlango, ananiambia yeye ni Brenda, nimfungulie, ni ule ndugu yangu. Yani guys, mnisaidie. Yani sielewi nini nifanye. Nimeamka usiku huu, mtoto wangu kalala huyo hapo, mtoto wangu huyo hapo kalala. Yani sijui nini nifanye guys, na niko peke yangu. Guys, naomba mnisaidie jamani, mnishauri.